Ametoka Mama Kakoa. Kiuno hakiinuki. Hebu njoo, hebu njoo. Kiuno kimekataa kuinuka. Hebu niambie. Hebu njoo jieleze mwenyewe. Kiuno kimegoma. Anasema mama, siendi pale, mimi ni kwenye kiti. Hivi unavyoniona. Kazi yangu ni ya uhudumu, nasimama kuanzia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Kiuno ndo hiki. Namtumikia Mungu au namtumikia nani mimi? Nikamwombea huyu hapa. Bwana apewe sifa. Ukimuona kwamba alipita kiuno kimegoma, sindano, madawa yaligoma, lakini Mungu akamuinua kwa sababu ya huduma yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema tena ni mwaminifu. Umeona na Luka anavyoongea Mama Mgeta. Amesema wakati wa jangwa.
Umechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Mungu akitembea na kuona, Mungu akikaa na kuona. Ndio maana hujaangamia kwenye ile ajali mbaya wewe. Ndio maana umelazwa na umetoka salama. Ni mkono wa Mungu umekutoa hapo. Ni mkono wa Bwana umekupigania. Ni mkono wa Bwana umekutetea. Rekekekeke makaka misaka kakaka. Pigie, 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 pigie. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Toka asubuhi mchungaji ameongea. Jamani, nikasema mimi nalinga kuhudumu, nikasema siwezi kulinga kuhudumu. Watu hamjui kwanza Mungu alimponya mume wangu madhabahu hii. Muhimbili walisema ni amekufa, hataishi. Sikumwambia mtu hata mmoja. Nilienda kwa mchungaji nikasema mume wangu amepata ajali. Si kwamba hatuna pesa, kwa sababu mume wangu alikuwa atakosa hela. Mume wangu alikuwa na kazi nzuri. Mwanzo tulikuwa na pesa nzuri, lakini mume wangu akapata ajali mbaya ambao mbavu za usoni na za mgongoni zilibanana. Lakini nilikuja kwenye madhabahu hii, sijamwambia mtu hata mmoja. Nilienda kwa mchungaji wangu nikasema madokta wamesema mume wangu ni wakufa, hawezi kuishi. Nilikuwa nauguza kama mtoto mchanga mwenye mwezi mmoja au wiki moja, lakini madhabahu ilimponya mume wangu. Nikageuka nikawa na mume. Najua mkisema nikawa na mume wa mama mnajua, maana nilikaa miaka sijui mume, najua nauguza mtoto mdogo, lakini kwa kupitia madhabahu hii. Na sasa nilivyoumwa mimi mgongo, nimekaa siinuki, nikasema wewe shetani una aibu. Madhabahu ilimponya mume wangu na mimi nitapona. Hakika mama sijui niseme nini. Mama ameniombea. Mama kanipeleka hospitali. Oh, holisika, wakolisi.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Nikamwona amesimama. Vipi? Anasema Mungu ametenda. Si nzuri jamani? Pigeni Bwana makofi. Yuko Mungu upande wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Jipe moyo, Mungu yuko kazini. Mungu hawezi kukuacha. Unapochukua hatua moja kumkimbilia Mungu, Mungu anachukua hatua 10 kukufuata wewe. Mwenye hasara ni nani? Wewe hatua moja tu chukua, unasema Mungu nisaidie, basi hapo unakuta yeye hatua 10 anakukimbilia. Kila shida inayokuzonga inaenda kunyamaza kimya kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa wenye majina na usiokuwa na majina, ninauamuru kwa sauti hii ukasambaratike kwa jina la Yesu. Kila misukosuko unayopitia ya ndoa, ya biashara, ya watoto, kwa ibada ya leo, haya. Kwa ibada ya leo kila kitu kinaenda kuwa shwari kwa jina la Yesu. Inaenda kuwa shwari kwa jina la Yesu. Huko mahali hapa kwenye mkutano wa hadhara, huko mahali hapa kwenye mkutano wa kiturano, mkutano wa send off au wa kitchen party au la msiba au wa kitu chochote kinachokusanyisha watu, mahali hapa Mungu ndiyo mgeni rasmi.
Mahali hapa ni katikati ya uwepo wa Mungu. Hautatoka kama ulivyoingia. Lazima utatoka na mabadiliko makubwa katika jina la Yesu Kristo. Alichukua jina lako akaenda kulizika. Kwa sauti hii na maombi ya leo, tunaenda kufukua kila jina.